Hata kabla ya mkutano unaosubiriwa kwa hamu na gamu chini ya mpango wa Revival Mtaani katika eneo la Wanyororo kuweza kufanyika, Mtume Daktari Jesse Karanja aliweza kutoa ushuhuda wa jinsi mikutano ya mafundisho na maombi iliweza kubadilisha maisha ya Zakari ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa saratani ya damu almaarufu leukemia.
Kuna kijana alikuja kwangu zamani sana, alituambia ama akanikumbusha because najua hiyo story. Akiwa mdogo, sasa nilikuwa nahubiri upande huo, alikuwa very sickly. Mama yake alikuwa tu amejoin kanisa yetu. Oh, alikuwa amejoin zamani, saa ile wakizaliwa walikuwa amejoin, lakini walikuwa watoto wadogo tu. Alikuwa na leukemia. Sasa akanikumbusha vile Mungu tulivyomuombea na Mungu akamponya na mpaka leo yuko hai.
Zakari alikuja akiwa na nyaraka zake za matibabu ambazo zilionyesha kuwa alikuwa na ugonjwa wa saratani ya damu, lakini sasa alikuwa na ripoti inayoonyesha kuwa amepata uponyaji kamili.
Nasema the above named person is on follow-up in his facility oncology department due to chronic myeloid leukemia. The above condition was diagnosed a year and he has been undergoing chemotherapy. Currently, he is stable, awaiting for review on 8 August 2020.
Na alipokuwa reviewed ikakwisha mpaka leo.
Ushuhuda huu unathibitisha nguvu ya maombi na ni kielelezo cha vile mikutano ya Revival Mitaani itakavyoleta mabadiliko ya kiroho katika maeneo mbalimbali. Nikiripotia runinga ya Mizpah TV, langu jina ni Moshai Eric.